Hebu ngoja kwanza.
Amini blaza nalokuambia.
Ngoja taratibu basi. Taratibu. Kwani kuna kosa kwa mimi taratibu? Kuna kosa?
Sawa, lakini amini hilo nalokuambia, Gift amefariki.
Nawazi. Wewe hivi unafahamu kama Gift muda huu ndo nilikuwa nimetoka kuongea naye na tukakubaliana, nikakuelekeza, nikwambia mfuate, kuna kitu kamuelekeze. Muda huu dakika 5 hazijaisha, anafariki vipi?
Sawa, mimi ndio maana nimekufuata kuja kukupa taarifa. Yaani mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu. Blaza, amini hilo nalokuambia.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 9 mwezi wa kwanza kabisa, amini nalokuambia. Usije ukafikiri kwamba leo ni sikukuu ya wajinga, hapana. Ile nalokuambia ni kitu ambacho mimi namaanisha kabisa blaza.
Awazi.
Sasa basi, nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako.
Mimi sio jini wala sio malaika wa kujua hicho kitu unachohitaji kujua kutoka kwangu. Kiweke wazi ili nikujuze kama naweza kuwa mjuzi.
Mimi ni mchumba wako au ni mchumba wa kijiji?
Swali jepesi sana. Wewe ulipenda kuwa mchumba wa nani wakati ushachagua sehemu yako ya kuwa? Ulichagua sehemu ya kukaa, ukachagua kuwa mchumba wa kijiji. Tena sio kijiji kimoja, vijiji vingi, tena sio vijiji tu, mpaka miji mbalimbali. Wewe ni mchumba wa dunia.
Sawa, nimekuelewa. Madhaifu yangu yanapelekea leo hii kuvunja uchumba wetu. Ila kaa ukijua kila binadamu ana mapungufu yake na hakuna mkamilifu.
Usitukanishe wanawake wenzako wewe. We mama wewe. Punguza kutukanisha wanawake wenzako we mama wewe. We mama una akili gani wewe? Hayo sio mapungufu, huo ni ushenzi. Kuna tofauti kati ya ushenzi na mapungufu. E bana, ongea vitu vyenye kueleweka. Ongea vitu vyenye kueleweka. Nimekupa sekunde chache za kunielewesha.
Mangapi mazuri nimekufanyia? Vitu vingapi nafanya kwa ajili yako? Kodi ya nyumba hii natoa mimi, hata chakula pia. Kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi. Mazuri yangu yaone.
Eti wema, vitu vingi ulivyofanya kwenye maisha yangu. Vitu gani ulivyovifanya? Yaani unafanya kosa la uhaini, upo kwenye mahakama, jaji anataka kutoa hukumu, unaomba nafasi ya kujitetea, alafu unamtukana jaji kusema we jaji huna akili, hujui kuhukumu. Wataka kuniambia yani wewe kuwa mwanamke ambaye unanisaidia mimi kwamba ukifanya makosa nisikuseme, na kwamba kuwa mchumba kwa kufanya biashara ya kujiuza, biashara ambayo mimi naichukia. Inategemeana, kila mwanaume ana biashara yake ambayo anaipenda. Yamkini kuna mwanaume mwingine mwanamke akijiuza anafurahia, anapenda. Mimi sipendi biashara yako hiyo. Na kwa nini ulinificha? Yaani ukitazama jinsi ulivyo kwa muonekano wako, haufanani kabisa wewe kuwa katika tabia ulizonazo. Unajiuza, wewe ni kahaba, malaya uliopindukia, alafu unataka kujitetea mbele yangu. Huoni aibu? Utafuti cha kuongea, utafuti cha kufanya, unajaribu kuongea utumbo kwa sababu unatoa msaada. Wewe mwanamke uko vipi wewe? Mkoje nyinyi? Unawezaje kufanya kosa alafu kutafuta maneno ya kuongea kunionyesha kama mimi ni dhaifu katika kuongea? Wafanya kosa kubwa kabisa, wanaonyesha mimi dhaifu katika kuongea. Kosa kubwa, kosa kubwa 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 kubwa. Wataka kuniambia mimi sielewi sasa. Watafuta mikia na mikunjo kuonekana mimi ndo mwenye makosa. Tumetoka mbali, tumetafuta maisha, lakini tulipendana, mimi nilikuwa nakujali, nafanya kwa malengo, maneno yako hayo ya awali kila siku, kila wakati, kila muda. Nilijua yana maana, yana maana, nisikusaliti, nisikuumize, alafu wewe unafanya biashara ya kujiuza. Nilikwambia mimi nahitaji pesa za namna hiyo. Bora hata ungesema samahani. Bora ungesema samahani.
Ningejua labda kuna kitu umeona, labda kuna ubinadamu umekujia, lakini kutafuta pointi ya kujitetea mbele yangu ni kuonyesha wewe unapenda kuendelea kufanya maovu yako. Nisikilize, sitaki kuwa na uchumba na wewe, sitaki nikuone kwenye macho yangu. Umekosa cha kuongea, umeshindwa kujitetea, toka.
Sawa, mimi naondoka na hautaniona tena katika maisha yako.
Kweli sijategemea. Sijategemea kabisa.
Dada yangu mpendwa, mrembo wa hichi kijiji, una kila sifa ya kuwa mwanamke mwenye heshima yake na nidhamu zake. Kama ni ndege, ungekuwa ndege mzuri ambaye ni tausi. Anavutia kwa kila kiumbe. Hakuna mtu ambaye anamchukia tausi. Lakini dada yangu, nikikuangalia kwa jinsi ulivyo, mavazi yako, sura yako, heshima yako ni vitu viwili tofauti na mwenendo wako. Kumbe siku zote wewe ni chui uliyevaa vazi la kondoo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Dada yangu, umekosa kazi nyingine yote ya kufanya hadi uende ukajiuze? Dada yangu, umekuwa mtu wa kujiuza jifti. He? Kwani unakuwa kahaba siku hizi? Umekosa biashara ya kufanya yoyote ile, wewe una usiva kujiuza kweli? Ni nani hapa ambaye ninaongea naye kama sio wewe dada yangu mpendwa?
Mimi sio kahaba na hata siku moja sijawahi kujiuza, na sifikirii kabisa katika maisha yangu kama nitakuja kufanya kazi ya kujiuza. Nitawezaje kujiuza? Hata ukiangalia muonekano wangu, nitaiwezaje kufanya hiyo kazi?
Ni kweli una muonekano ambao hata sisi wenyewe tukikuangalia sio mfanyaji wa hiyo biashara, lakini hadi mchumba wako mwenyewe amekuthibitisha unajiuza kweli. Una kipi cha kukataa? Umetufuata sisi wenyewe tukitembea huko kote, heshima yetu yote sasa hivi imeondoka. Hatuna tena heshima, hatuna tena nidhamu yoyote ile. Kwa jinsi ambavyo unaonekana dada yangu, afu unapita huko unaambiwa eti dada yako sasa hivi anajiuza, ukipita huko unaambiwa kweli. Umekuwa mtu wa kujiuza kweli, kahaba wa kijiji chote hiki. Hakuna asiyejua mwili wako. Mwanaume gani ambao utambui mwili wako wewe dada yangu? Nini maana ya mchumba? Umepata mchumba, umeshachumbiwa. Kaa tulia. Jua jinsi gani ambavyo utaenda kumuhendo mume wako. Sio kukaa kupita kudhalilisha mwili wako. Yaani hata yeye mwenyewe pia huko aliko hana thamani sehemu yoyote ile kwa ajili yako wewe. Unaonekana mtu wa stara, lakini stara huna dadangu. Kwa nini huna stara wewe? Jua jinsi gani ambavyo utaenda kumuhendo mume wako. Sio kukaa kupita kudhalilisha mwili wako. Yaani hata yeye mwenyewe pia huko aliko hana thamani sehemu yoyote ile kwa ajili yako wewe. Unaonekana mtu wa stara, lakini stara huna dadangu. Kwa nini huna stara wewe? Kwa nini unashindwa kabisa kuvaa nguo, vazi lako na tabia yako vikawa vitu vinavyoendana? Lakini kumbe una mavazi ya kuonekana kabisa mtu mwenye heshima zake hapa kijijini, lakini mienendo yako na tabia zako ni vitu viwili tofauti. Umetudhalilisha sana sisi kama wanafamilia, umetudhalilisha vya kutosha, na hatukutegemea hata siku moja wewe ukaja kuwa na tabia kama hizo ambazo unazo. Kwa nini? Hatuna thamani yoyote hapa kijijini kwa ajili yako wewe, mtu mmoja. Unashindwa kutulia na mwanaume ambaye ameshakuwekea kabisa wadhifa, ameshakupa wadhifa, mchumba ni kitu kishachumbia, lakini unashindwa kabisa kuvaa uhalisia wako. Unaleta matamanio ya mwili wako kweli, kujiuza, kahaba, yani malaya mbwa, yani ushakuwa malaya mbwa siku hizi. Uliona mwenyewe siri, hatutajua. Baradhuli mkubwa wewe.
Mimi ni malaya, kahaba, mzinifu niliyekubuhu, ila hukupaswa kufanya hiki ulichokifanya.
Sikupaswa kufanya nini na unahisi kitu gani ambacho hujafanyiwa haki? Hukumu inapokuwa imepita, kinachotakiwa ni kufuatwa kwa hiyo hukumu ili maisha mengine kuendelea.
Uliniambia kwamba hautakuja kwenye macho yangu na sitakuona tena. Vipi leo hata dakika chache hazijapita umerudi tena? Unaonekana huwezi kuishi bila mimi. Hmm? Huwezi kuishi bila mimi wewe malaya? Naongea na wewe, huwezi kuishi bila mimi.
Hapana.
Sasa kwa nini unanichokoa chokoa? Nisifanye kazi zangu?
Mimi sijajia hilo.
Umejia lipi?
Wewe wakwenda kuiambia familia yangu kama mimi nafanya kazi ya kujiuza.
Unataka niambie familia ipi? Kwani hata tungeoana mimi na wewe, yangetokea matatizo yote, magomvi, nisingeenda kuiambia familia yako? Familia yako ndo kila kitu kwenye maisha yako, kwa lazima wajue kila kitu kinachoendelea, na sio kwamba wajue hawajui. Wanajua, inawezekana ndo kazi yenu wote nyinyi.
Kwa hiyo wewe umeamua kunivua nguo. Majeraha niliyokuwa katika moyo wangu bado hayajapona kwa kumpoteza mtu ambaye ninayempenda. Na umeongeza jeraha lingine.
Kumpenda hapo unampenda nani? Hivi wewe unaweza kuwa unampenda mtu afu hauogopi kuachwa naye? Nisikilize. Sawa, nisikilize kwa umakini. Kama unaona nimekufanyia kosa kubwa kweli kweli, kubwa kweli kweli, nipige basi. Pigana na mimi. Na mimi sitakurudishia. Nipige hasira zako ziishe. Yaani nipige unavyoweza. Na nimekutangaza we malaya, we wajiuza, we ni mshenzi. Sasa sijakutangaza kwa sababu nimezungumza kwenu tu. Sasa nataka nikutangaze sasa. Nipite kila kijiji nipige, siende kwenye maembe sasa. Nipite nipige kwa kwa kwa, nitafute ngoma. Niwaambie jamani, Gift ni mwanamke anayejiuza. Kama kuna watu hawajala hapa kijijini, kuleni malaya. Mwanamke mshenzi. Hana fadhila, mbwa, mbwa, hajui kama ndoa ni kitu gani, anaandaa kwenda kwenye ndoa alafu malaya ajiuza. Unanuka majanaba tu ya kila mwanaume. Pesa haramu, unanilisha moto mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Huoni hata aibu kurudi kwangu kuja kuniambia habari hizo za kipumbavu? Niwaambie watu gani? Nimewaambia ndio, malaya wewe mshenzi tu. Toka kwenda zako hapa.
Mimi mbona madhaifu yako sijawahi kuyazungumza? Sijawahi kuzungumza baya lolote na kwa mtu yoyote. Hukupaswa kufanya hivyo. Ila nashukuru. Nashukuru sana kwa hiki ulichonifanyia.
Yeah. Mimi kuna mimi na madhaifu. Mimi na madhaifu. Mimi ni muongo. Hilo ndo kosa langu kubwa hasa kwenye hii dunia ya Mungu.
Naona hii taarifa katika hiki kijiji imeshaenea.
Lazima nieneze.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unasubiri baya langu tu ili upate nafasi ya kulitangaza.
Ndio. Kwani unaonaje?
Acha niondoke ili mbaki nyinyi wasafi na nyumba yenu iendelee kuwa safi.
Nenda bwana mwana kwenda. Tena mautumbo yako mautumbo yako kafanyie huko, kwa sababu hapa kijijini tayari umeshatudhalilisha vya kutosha sana na utaendelea kutudhalilisha. Kwa hiyo cha msingi kama umeamua mwenyewe kuondoka, nenda. Hakuna hata anayekuzuia.
Hata hivyo itakuwa ondoke na kichapo cha kutosha.
Ataenda kuchapa huko huko, ataenda kupiga huko huko na dunia mwenyewe kampiga kamfundishe. Yeye apate kama anatoka aondoke bwana. Hapana anajichelewesha. Nenda.
Sawa. Mimi naenda. Nawatakia maisha mema.
Nenda bwana. Wewe ni nani? Wewe usitokee maisha mema unakoenda. No.
Habari za muda bro.
Za muda ni nzuri. Za utokako.
Ah, salama tu.
Umekamata kwa wale wangapi?
Alikuwa mbaya leo.
Huwezi kukamata, hujawahi. Kila siku unaenda kuwinda na kutega mitego unarudi sifuri. Wewe ni Mr. Sufuri.
Lakini niliamini nitawakamata tu. Kwenda. Mkubwa huwa akosei eh?
Kitabu gani na aya ya ngapi?
Kitabu cha wazee wa zamani huwa alisema hivyo.
Aya ya ngapi?
Aya 1907.
Hii itakuwa zamani sana.
Mimi nafikiri hakuna binadamu alioumbwa akakamilika. Makosa yapo kwa mwanadamu, ukitoa swala la umri, kila mtu anakosea. Alafu kwa bahati mbaya mpaka maandiko ya vitabu vya Mungu vimeletwa kwa mkubwa.
Kumbe
Kumbembe.
hivi unamwonaje Gift?
Wewe unamtazamaje kwani?
Yaani yule shemeji yangu nikimtazama mimi ni mwanamke ambaye ni mzuri sana. Na naamini kabisa nampenda bro.
Mzuri sana ndio, lakini kijijini. Hatuchukui Dar es Salaam, hatujaiweka Dar es Salaam kuna wazuri wengi.
Hata pia tabia zake zinaonekana pia ni mzuri.
Hapo nyoko, kaa kimya, kujaji tabia za watu usipende kujaji. Kila mtu ana tabia yake, nyuma ya pazia na mbele ya pazia, katikati ya pazia, pembeni mwa pazia, juu mwa pazia. Usitie hasira. Unataka kunisimamisha sasa hivi. Ni muda wa kupumzisha akili. Alafu kwa nini unaleta mada kama hizo? Na nishakwambia kwamba namwacha na nishakamilisha lengo langu. Acha umbea. Tusonge mbele. Tusonge mbele. Songa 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 mbele.
Sawa.
Ya nyuma sio kitu. Songa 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 mbele. Ya nyuma sio kitu. Songa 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 mbele.
Sawa, nisikize. Manangu mimi ni hii. Mimi naamini kabisa Gift unampenda. Unampenda. Gift unampenda.
Gift. Tushaachana.
Yaani nimekuza hivyo kwa sababu wewe Gift ukiangalia kabisa au nikifikiria kama unamkosea hivi, na hata kama umpendi, kuna kitu ambacho umekifanya cha kumdhalilisha Gift. Mimi naamini kabisa brother, katika maisha ya kawaida sio vizuri.
Kijiwe kisha tema hicho. Masaa machache tu. Kijiwe kimetema, maana yake siri iko wazi, iko mwanganywe kila sehemu.
Ndio.
Hapo nimefanya kosa.
Sasa unaonaje ungeenda kumwomba msamaha?
Kurudiana?
Hata kama unahitaji kurudiana, juu ya yale ulimtendea tu. Unajua ni kitu kibaya sana.
Ila dhambi kubwa kafanya.
Kwani wewe hujui kufanya dhambi?
Mimi?
Wewe hujui kukosea?
Ah, sio dhambi kama hiyo.
Bro, unajua ile miaka miwili kwa ajili ya uongo. Ah, mimi mwenyewe unajua kunishikisha fimbo nikapigwa pigwa kwa ajili yako. Mbona si kuhukumu?
Sawa. Kila mtu ana dhambi. Ngoja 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 niende basi mara moja nikamwambia oya. Kama vipi samani? Unajua siwezi kusema samani ile ya kinyonge. Unajua eh? Mtu yani kama vipi samani? Ni kama vipi nichukulie tu barida kibinadamu hiyo eh? Ichukulie tu wao, imeisha. Fanya
Sasa wewe ni dikteta sasa. Ukiomba fresh sasa nenda moja kwa moja bwana, mimi piga magoti kabisa, muombe msamaha. Hii
Tupo uani. Karibu.
Habari zenu mrefu na mfupi.
Salama, karibu.
Asante, mko poa?
Tuko poa kabisa.
Nimekuja kumuuliza yupo kona gani? Wapi? Mtaa upi?
Ukaba.
Ndio huyo kahaba wangu. Mdogo wake kahaba.
Mimi sio mdogo wake kahaba.
Si ndugu yako?
Sina hata udugu naye.
Eti dada kahaba. Si ndugu yenu kahaba. Kwa hiyo unafikiri kitu ambacho nilikuwa nimekisahau ni anawezaje kuwa kahaba bila ukoo kuhusika? Ina maana mnapomuita mwenzenu kahaba, nyinyi mnajitoa kwenye dhambi za ukahaba, wakati nyinyi wote ni familia mbovu. Umeona? Kwa hiyo sasa tunataka turejeshe familia mbovu kuwa familia safi, yani tufue hii familia tuianike kwenye mashine. Maana watu wanafulia kwenye mashine wanaanika juani. Sisi tunataka tuifulie kwenye mkono tuanike kwenye mashine, familia ikae wapi? Straight. Umeona? Kwa nyinyi mtakiwa mpate viboko kwa midomo yenu hiyo mnayoongea. Kwa sababu gani? Msimuite mwenzenu hivyo kwa makosa yangu ya kuja kueleza ukweli kwamba yeye anafanya kitu gani. Mimi mwenyewe nimekosea. Nafikiri zilikuwa ni hasira tu. Lakini anawezaje kuwa kahaba ndugu asijue? Inaonekana nyinyi wote kitu chenu kimoja. Ila nataka niwaambieni, Kabla ya kuuliza kaelekea wapi nimfuate, hii kitu sio nzuri. Kuna vitu vingi vya kufanya, vitu vingi vya kufanya. Kuna kulima miogo hapo Bagamoyo, kuna kukanga vimaandazi na kufanya vitu gani kwa wajasiriamali. Fanyeni hivyo vitu, hizo agenda zitawaua, mtakufa mapema. Sawa sawa jamani, nielekezeni yuko wapi nani Gift? Sio kahaba Gift. Unapomuita mwenzako kahaba na umezaliwa naye, maana yake wote ni makahaba. Kwa chungeni midomo yenu, afu hakikisheni vitu haviendi kwa kasi mtaani, sio nzuri. Sawa, msinitukanishe na mimi ambao nimeropoka, maana yake inaonekana mimi mbea smartphone, mnanismatisha kwenye umbea, na kweli hapa nimekuwa mbea. Kwa hiyo nimebugi. Nimebugi sana. Kwa hiyo najiomba radhi. Najiomba radhi. Yuko wapi? Kaelekea wapi?
Tumemtimua kaondoka zake.
Vipi?
Safi dogo.
Naona umekaa sana hapa.
Na msiba.
Msiba upi tena?
Zile embe zangu 8 zimeondoka duniani. Watu wamepita nazo. Yaani ndo zilikuwa hizo hizo nazisubiri mwaka huu kulikuwa kuna embe hata. Unajua hii ni changamoto ya baadhi ya wazazi. Maana wenzangu wanachia urithi wa bana, mimi nikaachia urithi wa muembe tena kwenye shamba la mtu. Walikubaliana wasiukate. Na mimi kuna siku utanijia wazimu kama mwakani hazitapamba. Nitaita cheso, nitakata, nitachoma mkaa niwaachie wenye shamba lao.
Wamesha kuwahi bro. Kwa hiyo hiyo ni kawaida.
Au wewe ndo umeiba?
Ushaona mimi na tabia hizo mzee?
Wewe sio mwizi. Kile kipande cha nyama kilichokuwa ndani cha mtande cha swara kilichobanikwa vizuri kilidokolewa na nani? Na tunakaa wawili tu.
Kila siku nasikia njaa.
Wewe mwizi. Kwa hiyo unajaribu kuwatetea wezi wenzako. Kubwa jizi linaungana na majizi wenzake. Kwa hiyo baadaye uingie kwenye huzuni yangu nilokuwa na wewe mbe nani, unajua ningeuza 800 800 ningepata shilingi ngapi leo? Leo tungenunua mchele hata nusu. Tuna siku ngapi? Mpaka tusubiri siku kuu tuende kwa majirani. Maisha magumu. Oya.
Sasa na taarifa yako. Gift amerudi kwenye hichi kijiji.
Ndoto hiyo ndo unanisimulia.
Hata sio ndoto. Ni kweli kabisa, mwenyewe nimeshuhudia.
Kakonda.
We, ukonda wapi? Nzuri Gift hatari zaidi ya pale mwanzo.
Hicho kitu hakiwezekani. Yaani mtu mpaka aliondoka kijijini anajua kabisa na matusi mengi alimleta kila sehemu arudi hapa. Kwa hiyo amemshinda huyo, kakonda, kabakia kichwa kakonda. Wewe niambie ukweli, kakonda. Amekondeana.
Mnene.
Wewe sikiza kwa
Mweupe. Mzigo. Nakwambia ukweli. Mzigo. She. Bonge la zigo.
Zigo la nini wewe? Zigo eti nataka niambie zigo la kuvunja chaga. Zigo la kuvunja chaga. We nisikilize, mimi usio unanidanganya mimi. Amna kakonda, amekonda tena kawa mfupi. Tena ngoja nikwambie yeye si mrefu. Maisha yakimpiga mtu anakuwa mfupi lili.
Afu bora hata ningetembea mguu. Ngoja mmleta nini?
Unakuja na nini?
Kaja na huba.
Alikuja na huo safiri. Bora hata ungesema amekuja na nani? Na Bugwa. Akikuja na kidogo na huo usafiri tungesema kabisa kampuni kubwa kaja nayo. Hajaja na Uber huyo, kaja na nani? Na pikipiki mbovu, kafika pale stendi kaja na pikipiki mbovu inatoa moshi.
Ebe tunalalamika. Gari itolewa. Jamani. Wewe pale kamuone alolai eti. Karudi.
Sasa mimi ngoja nikaangalia alipokonda. Sasa nakusimulia, usimuona kwa mbali, kajaladia mpaka mwili. Sasa mimi nikimuona Namchomoa ile magodoro kwa nguvu, alafu nakuja naye na kuonesha kwamba ana chochote, ana zigo la kukondesha chaga, sio la kuvunja.
Lazima ufurahi.
Nitamcheka mno, wewe subiri uone, nitakupa taarifa.
Ah.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Umri wake ni wa shikamoo, sura mwili katoto ka form 4.
Hoi.
Hello. Mbona umechoka hivi?
Mazoezi yanashusha sana mwili.
Simaanishi hivyo. Kwa upande wako wa kimaisha.
Maisha yana uonevu sana, hasa maisha ya kijijini. Ila wewe umependeza sana.
Asante.
Kuna siku nami nitakata rufaa, niyapeleke jela ya maisha, yaniache na mimi nipendeze siku moja kama wewe.
Eti eh? Vipi? Umenimisi?
Kukumisi kwa mbali. Unajua nini? Maex huwa hatuombeani vizuri. Huwa tunatamani usikie ex amekonda. Yaani kwa mfano kama wewe ulivyoona mimi nimechoka, hata hujanichelewesha. Yaani sharp sharp. Shuta shuta. Faster faster. Hurry hurry. Ukanichana hapo hapo. Wapigika. Wapigika na life. Life la kuchapa. Life la kutandika bako la kibao. Kwa hiyo Max tunatakiana vibaya. Sawa, mrembo uliopendeza. Nilikumisi lakini kiduchu sana. Siwezi kumisi sana ex wangu. Hiyo itasaidia nini mimi kumisi ex wangu? Ukijitazama wewe, yani mimi ni misi ex wangu kwa vitu vipi? Unaniuliza kabisa wani misi? Yani nawezaje kukumisi?
Njoo basi unikumbatie.
Hapa sasa unanilazimisha nikumisi. Ah, wapendeza sana.
Kwa sasa nimekuwa mzuri sana katika biashara yangu.
Inaonekana huwezi kuolewa tena, kwa sababu ili uweze kuishi vizuri kwa siku inakulazimu uwe na wanaume zaidi ya watatu.
Ni kweli sina wazo la kuolewa kabisa. Sio watatu tu, hata wanne na uwezo wa kuwamiliki kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi ni mgonjwa kwa hilo, japokuwa unatengeneza pesa. Wazungu wanasema you make money, but una tatizo kidogo. Ila mimi nina nguvu. Unajua mimi ni jogoo wa kienyeji. Jogoo wa kienyeji. Kwa hiyo naweza kusimama kwa wanaume watano, yani mimi peke yangu naweza kusimama kwa wanaume watano na mdogo mdogo, ukazoea ile spidi ya mwanaume mmoja na ukawa mtu safi tu.
Okay.
Hakuna mtu ambaye hawezi kuwa msafi kwenye dunia ya Mungu.
Unaonekana bado unanipenda.
Na hapana. Hapana. Sio rahisi. Kwa nini unajua? Kwa sababu mimi sina shobo. Si unajua mimi na wewe ni my ex. Mimi nachotamani tu maisha kwa kuwa yamenipiga na wewe uko vizuri kidogo.
Nimechoka kila siku kuja kusimama hapa nalima kwa macho. Natamani kulima kwa vitendo. Vitendea kazi ndio changamoto nao umetoka mjini. Kwa sababu sisi ni ma ex ambao hatujagombana. Aha, yani hatuna bifu, ndio maana leo tumesimama hapa. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunasaidiana.
Sawa, usijali. Hata hivyo kuna kitu kimeleta hapa kijijini.
Sio mimi. Sio mimi kwa sababu mimi sitaki shobo. Sitaki shobo. Yaani kama unifuata mimi, twende mjini, sitaki shobo.
Wala sina wazo hilo la kuja kukuchukua twende mjini. Vipi? Mbona umekasirika?
Mimi mwenyewe sitaki kwa sababu kwa ningesema una wazo hilo ningenuna.
Aha. Nimekuja kubadilisha mazingira ya pale nyumbani. Nataka ile nyumba nibomoe kabisa, nijenge nyumba nyingine nzuri.
Hongera sana.
Asante.
Wewe ni mwanamke mpumbavu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu eti una hasira unataka unikomoe. Yaani unioneshe maendeleo. Unioneshe kama umefanya maendeleo huku nikutaka kunikomoa mimi. Kwa yaani wewe usingejenga ile ungepiga tu bati tu ningesema umejitahidi. Sasa kubomoa kabisa nataka yani umepanga yani kunifanya mimi niteseke. Yaani ex nionekane nilikuwa sina plan.
Amna, sina maana hiyo. Na pia sio kwamba labda nahitaji kuwa pale nyumbani. Nadhani unalifahamu lile eneo langu. Nataka kujenga nyumba ambayo ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Sawa, hongera. Mimi nikusifie tu. Nikusifie.
Asante. Ila usijali. Kwa sababu mimi sio mkaaji wa hapa kijiji. Kwa hiyo kila kitu na usimamizi kuanzia ile nyumba ya familia mpaka nyumba yangu nitakukabidhi wewe.
Asante sana. Hiyo itanisaidia mimi. Utanikabidhi nisimamie na nitapata chochote humo bila shaka.
Lazima nitakupa kiasi kama milioni 20 hivi.
Wewe unaweza kupata milioni 20?
Hicho kitu kidogo sana kwangu kwa muda huo.
Kwa kazi yako ile ile?
Hiyo hiyo unaifahamu wewe.
Wewe zambi. Zambi, Gift zambi. Gift kujenga kwa hela hizo zambi. Basi kama ukijenga utubu kwa Mungu, achana na hiyo kazi. Au ufikiriagi Mungu mara moja moja?
Hakuna mtu ambaye asimfikiria Mungu hata kama akifanya maasi kiasi gani, lazima Mungu kumkumbuka.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Sasa katika ile milioni 20 najua wewe unajua bajeti tena sana. Kwa hiyo hapo ukosi milioni 5 lazima itakuwa ya kwako.
Safi sana. Hongera kwa hilo, nitapambana na nitaahirisha swala zima la kulima kwa macho. Na kumbe nilikuwa nimejikadiria vibaya kukopa 200,000. Ina maana ningejibana. Sasa fanyaje? Fanya utaratibu haraka haraka ili mimi nitoke hapa nikafanye mpango wa fundi. Nikipata fundi, wewe sasa utasema ramani zipi unataka kwa haraka haraka ili mimi kipindi tunajenga kule na mimi nilime shamba langu na mimi nibadilishe hii hali ya hewa. Unajua hii hali ya hewa ikibadilika, kuna siku mimi unaweza ukakaa unaniwaza. Namwaza fulani, HEBUGWA. Ukaniwaza HEBUGWA huko mbele tukajikuta tu tukaachana na haya mambo yote. Tukaona kwa nini tusirudiane?
Tuachane nayo mambo. Sasa basi, mimi masuala ya fundi, mchora ramani, kila kitu na kuachia wewe.
Asante sana. Asante sana. Hapa nimekukubali. Hongera sana.
Sawa. Acha basi mimi niende.
Se. Wapendeza.
Wow!
Hey, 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 hey. Nini nini nini? Nini?
Nimekutana shemeji.
Yaani wewe mbea mbea sana wewe mwamba. Wewe mbea mbea sana. Yaani wewe unataka usutwe. Yaani kama mtu anakuambia akusutwe. Yaani umejuaje kama niko huku shamba? Kama mfano labda ingekuwa natafuta namna gani kuna nini nimemisi sana. Natafuta kichaka, wewe usingenifumania ulipokuja faster hivyo. Wewe hata unajua kabisa hii hata kimya kimya kupiga kimya kimya kusubiri matokeo.
Asa.
Unakuja. Sawa, nipigie nani? Kahani. Nyimbo ya Lil Close akapiga simu anaenda mjini. Utajua hujui.
Hiyo.
Utajua hujui. Yaani unajua ina maana gani hiyo? Piga Kahani. Yaani Lil Close nikapigiwa simu naenda wapi? Mjini.
Hiyo mimi naijua.
Mjini. Naenda wapi? Unajua wapi? Anaingia wapi? Mjini.
Si mjini?
Wewe unajua nani anaenda mjini? Hrithik Roshan hapa. Sasa hapa sasa ndio mimi niko shamba hapa. Jua na maanisha nini? Piga kahani.
Rote rote. Askasiko.
Basi taratibu. Hiyo nyimbo sio hivyo.
Arote.
Hiyo nyimbo kwanza hajaimba Hrithik Roshan. Unaelewa?
So hiyo.
Hiyo nyimbo hiyo kaimba Amitabh Bachchan. Amchelewe kusema Diamond. Ananyia na msanii wenu wa Bongo. Wewe hujui.
Cool.
Piga kahani. Imekushinda. Kwa sababu yeye ndo kahani ndo anakwenda ni mjini, kapata simu anafurahi. Oh! Jadu unaja! Oya man. Kwanza kwa system ninavyoiangalia mimi nitaacha nimelima pote hapa. Kwa sababu kwanza ananipatia pesa ya kusimamia ujenzi kama milioni 93.
Bro, milioni ngapi? Milioni 93. Hapo kama nishushe. Hapo nishushe.
Nimeokoka lakini mimi kwa nini uongo unaniganda hivi?
Ah, wewe.
Yaani kwa ufupi sasa atanipa hela kidogo lakini nitabaki na milioni kama 5. Haki ya Mungu sasa nakwambia kweli, mama yangu mzazi. Sasa hapa jasho zinanichemka. Nafikiria nilime tu hapa peke yake au nichukue hizo milioni 5 niondoke nazo au akimaliza mambo yake au nilime tu hapo niweke trekta mwanangu, nitakuwa doni wote wanakuja kununua mazao kwangu mwaka huu.
Sikiliza kwanza wewe usishangilie shangilie. Alafu bro muda mwingine kuna kama si samwamwa sijui, si bado uko vipi? Shazoea kitajua kwamba ushazoea kunipiga piga. Kwa sababu gani? Wewe ukiona mwanamke atakupa hela jua ana pesa nyingi zaidi. Vipi kama ungeweza kumshawishi? Ukarudia naye ukaishi naye? Kama kuna mipango yote anaweza kuifanya mkafanya mkiwa wote. Yaani unakubali kuchukua pesa tu ndogo kama hiyo? Eti unashangilia milioni 5.
Hapa kweli za mwamwa. Mwamwaza. Sasa ili nisiwe za mwamwa nifanyeje? Lakini ujue kuna utata hapo. Unajua hata zile nguvu za jadi zitaisha, mkongo utakuwa unahusika. Itakuwa changamoto, zitakuwa za moto. Au nisiwaze hayo.
Tena wewe mawazo yako efi ndio kwamba wewe blozo samwamwa.
Sasa leo nakuvumilia tu, leo tu nakuvumilia, niite za mwamwa, nipe za mwemwe kwa sababu na furaha ya kupata milioni 5.
Milioni 5, au sio?
Oya we, nitikosha naenda town.
Sasa sikiliza. Ukienda ukimshawishi akakubali. Kama kuna mipango yote mnaifanya mkafanya wote mkaishi pamoja. Mimi muda wako waka nakuwa sina, yani nakuwa sina changamoto yote.
Sasa
Nakuja kula msosi kuku wale, unapenda kuku wa kienyeji bro.
kuku sasa kalusungu ndo utakutana nao. Kuku tunaweka chumbani. Sasa nikwambie mwanangu. Mimi nampenda, nimemiss kinyama. Nimemiss kisela, yani nimemiss yani kikuku. You know? Sasa mimi nawaza. Nafanyaje? Cha kufanya wewe? Wewe naomba ukamwambie hivi. Si tuyaweke sawa, si ndio? Tuwe pamoja yeye. Nitaki hizo milioni sijui 15 nimpe fundi. Yani sometime yani tuwe nazo kwanza tunaziangalia nipige nazo picha. Cha kufanya wewe nenda kamwambie kazimia. Kapata mshtuko, yani wewe tu ulivyokuja kapata nini?
Mshu.
Mshtuko kazimia. Yani ukifika wewe akisikia harufu yako anazinduka. Mwambie anaumwa yuko tabani mautiuti, mimi hapa anakimbilia nyumbani. Wewe nenda kule kamwambie kazimia, kazima, kazimia tena nenda machozi yanakutoka. Macho ukiwezekana jitoboe jicho moja kidogo.
Afune chongo.
Ui, kwa bahati mbaya, yani namna unavyokuwa unanisaidia unapangana.
Hiyo mimi najua. Sema blaza kudanganya hujaacha. Hapo si mimi tena kuongea naye.
Fanya hivyo.
Wewe fika nyumbani.
Mimi nikifika najizimisha kweli.
Unajizimisha kweli?
Yaani najifanya nimezima.
Ah,
Ukifika tu useme najifanya kama nimezima, tu kilisema siamki. Yaani mpaka akija mwambie msogelee, unamsogelee hivi akinisogelea kifua chake kigusa kwangu, najifanya ndo napata fahamu. Sawa mwanangu, nimemiss kweli yule mwanamke kweli tena.
Haina noma. Subiri nikaongea naye.
Yaani kama kumpenda, nampenda so much. Yaani ndo nimejua umuhimu wake. Hapo nimepata dogo. Sasa nenda nyumbani ukazime. Ukizima ukirudiana naye ndio unakuja unapiga kahani vizuri. Kote unapiga kahani. Jado daja. Jamani, unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Ge mwanamke wangu umekuja, nimekuwa na happy, nimekuwa boss. Call me boss. Kama hutaki siku force.
Blaza.
Nini? Nini bwana? Nini?
Kuna taarifa blaza kuhusu Gift. Gift amefariki. Namaanisha anachokizungumza. Nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe.
Awazi. Hichi kitu hakiwezekani hata mara moja. Oya, oya, kitu hiki hakiwezekani. Mimi nataka nikwambie kitu. Hapa kuna tatizo. Nataka nikwambie hapa kuna nini?
Kuna jambo hapa, kuna nini? Kuna jambo. Gift yuko mzima, kile ni kiini macho. Mimi siwezi kukubaliana na hili swala. Sikiliza, kweli mimi nilisababisha Gift kuondoka hapa katika hichi kijiji, lakini nimegundua kuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Kila mwanadamu ana makosa, na siko tayari kumpoteza tena akaenda mbali na mimi, na siko tayari kukubali afya hivi kizembe. Hichi ni kiini macho. Oya mwanangu, nataka nikuhakikishie mimi sitokubaliana na hili swala. Kwanza naenda kuthibitisha kama ndo yeye, alafu kama ni moto watu wameuanzisha wana kijiji, mototo tunauwasha, mwamba tunauwasha.
Na
Hello, Hawazi. Sikiliza, katika hii dunia kila mtu huwa anafanya na kufuata mambo yake. Hivyo basi, mfuate sasa hivi kakaako na uende ukamwambie aache kufuatilia kifo cha Gift. Kifo cha Gift kinatuhusu sisi wenyewe wana familia na ukoo wetu. Kwa hiyo mwambie kabisa aache yasije akamkuta kama aliyomkuta Gift. Nadhani unanielewa. Na kama anataka naye afe, aendelee kufuatilia hicho kifo cha Gift. Na sio kumuua yeye tu, hata wewe tunaweza tukakuua vile vile. Alafu hii ibaki kama siri, nisisikie kokote kule. Nadhani umenielewa. Kwa usalama wenu, ninachotaka umfuate sasa hivi ukamwambie aachane na hilo swala.
Habari yako?
Nzuri. Nilikuona unakuja kwa haraka sana, nikaona nikusubiri hapa.
Yaani huyu Hawazi huyu nitakuja ni mkatekate, yani ni mkatekate vipande.
Kwa nini?
Ni mkubwa lakini hataki kukua. Unajua mtu mzima anapokuwa anajiona mtoto, hiyo ni ishara ya kushindwa maisha. Anajilinganisha tu, anajiona bado anacheza chezaga ile miaka 9, 10 na ngapi, 18. Hiyo ndo shida, spirit ya kimaskini. Yaani maskini bwana, maskini hataki kukua. Yaani maskini anaweza katamani kumwamkia kijana miaka 25, shikamo, shikamo mzee, kwa sababu anajiona yeye ana hela, yeye anaamini ukubwa ni hela. Kwa hiyo anatamani aendelee kujiita mtoto mpaka anapopata hela ndo alione yeye mkubwa. Mimi niliambiwa wewe uko nani, umepata tatizo lolote lile. Lakini nikikuangalia hivi strong. Yaani mtu jasiri, mtu ambaye uko imara, ngangari. Ni kweli kuna tatizo labda limekutokea dakika 0 iliyopita?
Hapana, mimi sina tatizo lolote.
Hauonekani kuwa mwenye matatizo, ndio maana nikaanza kumlaumu huyu kijana. Huyu kijana huyu, yaani huyu kijana mimi nimemwagiza kwako aje azungumze nini kinanisibu.
Ulipatwa na nini?
Mimi bana nilizimia.
Ulizimia?
Nilizimia. Sasa nikawa namwambia nenda kamwambie Gift mimi nimezima, natakiwa nipate msaada. Afu yeye si mwanamke anaweza kuchanganya dawa nikazinduka. Nenda kamwambie Gift aje haraka sana, aje anakimbia. Sasa cha ajabu mtu mpaka apata tatizo mpaka amepona anaona nani mtu ambaye atakuja kumsaidia hajakuja. Kwa hiyo ikabidi kwa nini haji? Ndio ikabidi sasa nije nijue akapata tatizo yule, ndio maana hujamuona hajaja tena kunishtua. Lakini ninapoangalia hivi sioni kama kuna tatizo lolote. Sasa mimi nataka niende nyumbani nikapumzike, lakini mimi ni mgonjwa. Yaani hivi ukiniangalia hivi, usiniangalie hivi, naweza hata nikaenda nikadondoka. Mimi ni mgonjwa sana. Wewe kama utapata muda mzuri uje nyumbani, uje ni unaweza kusikia nimezima tena. Kwa ukiona tu sikutumia message, sikupigia simu, na wewe washa simu yako maana ipatikane, ujue kabisa nishafanya nini? Nishazima. Umeona? Kwa hiyo hii siku ya leo hii jitahidi sana. Yaani unizungukie zungukie sana, jitahidi ujipe moyo, ujizungukie, yaani acha shughuli zako nizungukie. Unaona? Alafu ukiwa unakuja kunizungukia uje hata na milioni 1 au 2 nianze kufanya ile harakati ya huku kipindi kile naendelea kufanya harakati za fundi.
Milioni 2?
Basi 1. Au tujenge sasa hivi au tusubiri kidogo?
Kujenga?
Tujenge sasa hivi tusubiri. Kama ni Au sawa, ukipata mzunguko huo basi utakuwa umekuja, utakuja. Ukipata muda, ukishamaliza ile mama ambayo uliniambia unataka kumaliza maliza, basi uje uniangalie mgonjwa. Alafu ndo nitakwambia nimefikia mimi taratibu ipi ya fundi. Na ile hela nilikuwa nasema nataka niiwekeshe kule iendelee kufanya kazi. Kwa hiyo mimi mgonjwa, fanya hivyo. Yaani usijisahaulishe. Nishakwambia mimi ni mgonjwa, mimi naumwa leo. Si kwa nini yani toka upepo wa wewe kuja hapa kijijini nimekuwa mgonjwa. Yaani nimekuwa dhaifu. Hii jipya.
Pole.
Ile jipya. Ile jipya. Sasa naenda.
Kwaheri.
Vipi, mbona una hema?
Nilitoka huko nakimbia. Vipi, Bugu amefika hapa?
Nilimzuilia njiani.
Safi. Nimekutana na mdogo wake, nimempa onyo kali sana. Kama wanahitaji kuendelea kuishi maisha ambayo washazoea kuishi, waache kumfuatilia kifo cha Gift.
Vizuri sana mdogo wangu.
Sasa tujadili ni namna gani ya kutangaza kifo cha Gift. Maana tusije tukakurupuka tu hapa.
Sawa.
Una kikao na bosi. Una kikao. Hii adhabu yako kwanza. Shika jiwe hili.
Yaani brother, si mazoezi ya lazima.
Sio zoezi, fanya hivi. Fanya hivi. Usishushe, usipandishe. Hii ni adhabu yako hii.
Sio kwa nini sasa?
Unajua wewe yani toka udogo yani wewe ukomagi, wewe jifanya komando sana. Sasa hiyo nakubadilishia adhabu. Sikusemi, maana yake adhabu ya kukusema wewe usikii, masikio yako yashaweka nini? Pamba. Uumia yani, hata nikutukana, nikusema, nikupiga majungu, wewe ni mkubwa, ueleweki, ujielewi, hauna mbele au na nyuma, hauna chini hauna juu, yani nikutukana matusi yote wewe unune. Sasa hiyo kana hilo jiwe hilo mpaka yani ndo adhabu yako mpaka maongezi yangu yaishe. Na kuuliza maswali yangu. Kwa nini ulinidanganya mimi? Kwa nini unaniletea taarifa za kijinga kijinga? Nimekutana na Gift njiani, ananisubiri. Nilikuwa naelekea kwao. Aliniona mimi nakimbia, kama nilikuwa nakusubiri. Oya. Yaani nimechukia sana. Mimi nishakwambia sitaki kujishobokesha kwa yule mwanamke. Kweli mimi nampenda sasa hivi tena sana. Na wewe ndio ulikuwa unanishauri shauri, mimi nilikuwa nakaza na ficha aibu yangu, lakini sasa moyo ndio unazidi kuonesha mapenzi. Sikutaka kushoboka, unajua kushoboka, ex hataki kushoboka, ex hatakiwa kuwa mbishi. Ex sio kama ma ex wao hawakumbuki ma ex zao. Hao wanawakumbuka, wanawapenda, sometimes wanakaa peke yao wanalia machozi. Lakini ubishi, yani mtu anajikaza kama mimi ninavyojikaza, lazima nijikaze, nigangamale, nisionyeshe kama mimi dhaifu. Ndio kawaida ya ex. Mpaka uone ex mwenzako analegeze ndio unajifanya wewe kama unarudi rudi. Hivyo ilivyo, kumbe yani ushakufa nyanga nyanga. Ndio ilivyo kwangu mimi. Kwa mpaka kumsimamisha, kumuongelesha, kumzungumzisha, nikamwambia nilikuwa nimezimia, tayari nishashoboka hapo. Sasa ukionyesha kumpenda ndo mtu anaweza asikupende kabisa, asirudi kwenye maisha. Sasa komaa na jiwe hilo.
Ah, kwa sababu brother, kama jambo lenyewe ndio hilo, mimi natupa jiwe bwana. Ah. Bro, sikiliza. Mimi sio kukunja heshima hata siku moja. Sawa. Mimi najua kabisa mimi kwanza tunapendana. Umeelewa? Kweli kabisa bro. Na wewe ulikuwa kwa Gift kwa sababu ya upendo wako wa dhati uliokuwa nao tena moyo wako. Na ulijitoa mwenyewe. Ushanielewa sijui? Ila wanakuambia kwamba binadamu usimwangalie kwa macho na kuweza kumwamini na kaaminika kwa kumtazama tu. Kuna wakati mwingine kuna vitu anavyo ndani ya moyo wake na anavifanya na hata usiweze kuamini ukivishuhudia. Kwa hiyo brother, mimi nachokuambia ni hivi, nisikilize. Muda ule pale nimekuwa
Shika kwanza. Shika kwanza. Kwa sababu unanipiga mimi na hawa ambazo zina kichwa na miguu, endelea na adhabu.
sio na au nisikilize basi, nisikilize bro.
Na au, na au shika kwanza jiwe, shika kwanza jiwe. Oh, mimi kakako shika kwanza jiwe.
Muda ule pale bro, nimekuambia Gift amfariki na ukaondoka pale. Kuna mtu alikuja, alinipiga onyo, akaniambia kwamba ili tuendelee kuishi na maisha yetu yazidi kudumu, acha kufuatilia kifo cha Gift. Na usipoangalia na sisi tutakufa kama alivyokufa Gift. Na sisi tutapotea kama alivyopotea Gift. Sasa bro, sikiliza. Achana naye, tuishi maisha yetu ya kawaida tunaoishi. Hiyo tamaa sio kutaka pesa, sio upendo, sio nini. Fanya kama ni mtu ambaye tayari ushapotezana naye. Muache bro, tuishi maisha yetu ya kawaida.
Unanichukulia mimi nyahwahwa. Nimekutana Gift sasa hivi. Ananiambia yeye iko fresh mzima. Kafa saa ngapi?
Oya, wewe ulikuwa unaniingiza kwenye 18 alafu baadaye unashauri mimi niachane naye. Mimi nimwache mtu ambaye nampenda. Wewe inawezekanaje bwana? Wewe mdogo wangu wa wapi wewe? Au si nikwambie, Gift mimi nampenda na swala kuachana naye swala hizi. Iko hivi. Nisifuatilie maisha yake kivipi? Mtu tunapendana naye? Sasa kwa taarifa yako. Yupo mjengoni karudi na baadaye anakuja. Mimi naenda nyumbani utaona. Yupo mjengoni anakuja. Tena mwambie na hii hali ya mvua. Yaani akitokeza tu akaja akapiga hodi pale mlangoni. Mwambie anatetemeka vibaya, mimi anagusana, malaria imemkamata. Umeelewa? Malaria imemkamata. Mwamba yuko hoi tabani binivululu. Zabu nimailisha.
Sawa kwa baadaye.
Nani kulubada?
Nimesema tu.
Nani kulubada?
Ah, sasa basi ameisha basi.
Nani kulubada? Niko serious, nani kulubada? Sijao kata kunda mimi kulubada.
Samahani.
Hivi kana akili kweli yake?
Akili katolewa wapi dadangu? Mtu anayejiuza tukalini akaa na akili. Ameenda huko, amejiuza huko, amedanga jinsi ya kudanga, amepata vi 200 200 vyake, vichenji vyake, kaja hapa ajifanya oh, nataka niwabadilishie maisha, nataka niwajengee mjengo, mjengo wa kisasa.
Kwa maisha yapi?
Kwa mjengo gani? Kwa mjengo gani ambao aliwahi kujenga ukaonekana hapa kijijini? Hata kujifanyia mtu mwenye akili sana hapa kijijini, yeye kabadilisha maisha, yeye anajua kutafuta, anajua wewe ndo mwenye akili nyingi. Ah, ngoja tu relax sasa.
Mimi naishia hapa.
Ha? Kwa hiyo umeniambia nikusindikize hapa?
Ah, taratibu sasa ndo nataka nikueleweshe kwa nini mimi naishia hapa. Mimi naishia hapa, nilikuwa naangalia hizo embe. Nikikumbuka maumivu ya mwembe wangu uliopamba embe chache zikaibiwa. Kwa sababu mwembe nao una embe huo.
Sasa mwembe unaembe ni wa kwako.
Mwembe kwa mkali mkali. Basi niachana na maswala. Haya sasa sikia. Ah, nakuagiza nyumba ya sita kutoka hapa.
Nyumba sita si kwa kina Gift?
Sasa nini ambacho uelewi?
Ah,
Nenda kamwambie niko hapa. Nenda kamwambie niko hapa. Nimeshindwa kuvumilia maneno. Ningekwambia toka kule usingenileta mpaka hapa. Kwa hiyo nimekuja mpaka hapa nikusindikize ili upate company ukamtoa hapa umlete hapa. Ningekwambia kule ungeona mbali tungegombana gombana, wewe ushaanza kuwa mbishi.
blaza nisikilize. Mimi kule siwezi kwenda.
Kwa nini?
Kwa sababu bro, unajua hali halisi, naisha kuambia kwamba ile familia haifai. Ushanielewa bro? Mimi sio kukataa siku moja katika jambo lolote unaloniagiza, ila blaza mimi samahani.
Awazi.
Ah.
Awazi. Hebu kwanza turudi kwenye mstari wa kawaida. Hebu achana haya mazonge ambayo unayo kichwani. Sawa? Hebu achana, maana yake umeyabebanisha mazonge mpaka yanashinda kuenea kwenye kichwa chako. Au umebadilisha jini Maimuna. Sasa iko hivi ndugu yangu. Hapa mimi niko serious. Umeona? Kwa nini kipindi cha utani unakuwa serious afu kipindi cha serious unakuwa na utani? Oya. Oya. Kamwambie Gift aje hapa mara moja.
Bro.
Hapa ni karibu. Na kamwambia na shida naye ya msingi.
Blaza nisikilize. Umeona mimi mdogo wako? Kwanza nahitaji kuishi. Hata pia bro, nahitaji uendelee kuishi.
Ndio maana yake maumivu ya moyo yanaweza kuja kuniua siku moja ukanikosa.
Sasa mapenzi kitu gani na maisha blaza?
Nyoko, nyoko, mapenzi ndio maisha, acha upumbavu.
Nakwambia ukweli.
Oya, oya, afu awazi. Naona kama tunaenda kushindana sasa. Sasa huu ndugu wetu una faida gani hapa sasa?
Sasa nisikilize.
Huu ndugu una faida gani mpaka tunaanza kubishana vitu vya msingi kabisa? Ah, awazi hapo unanikosea bwana.
Blaza. Sawa, nisikilize. Bro, nishakwambia kwamba Gift amekufa. Gift unamzungumzia ni Gift gani? Uliyemwona ni Gift gani? Mimi siwezi kuamini hicho unachokwambia, tafadhali blaza. Utanipiga, utanifanyia sababu yote utanipa. Sawa, ila mimi pale siwezi kwenda. Tafadhali bro. Ah.
Odi? Odi?
Karibu. Karibu.
Habari zenu?
Salama za wewe?
Safi, mko salama?
Tuko salama kabisa.
Namuulizia Jiji.
Hayupo. Alafu wewe mdogo wako hajakupa ujumbe? Nimeshakwambia kabisa uache kufuatilia maisha ya watu. Nimeshampa onyo. Kwa nini unakuwa na kinganizi sana wewe?
Mko sawa sawa nyinyi? Hebu ngoja kwanza. Tufanye kama tunaanza tena. Gift ni ndugu yenu. Mimi mchumba wangu. Namuulizia Gift jamani. Naombeni mniitie kama yupo ndani.
Huyo unayemtaka hayupo hapa.
Sasa hapo ndipo tunapoanza kugombana mimi na nyinyi. Kwa nini Gift asiwepo?
Kwa nini kusiwe na majibu sahihi ya Gift yuko wapi? Kwa nini kusiwe na mwelekeo mzuri na mmekaa hovyo hovyo tu waniangalia kwa hasira kama tuna ugomvi? Nisifuatilie maisha yenu, nisifuatilie maisha ya Gift. Kivipi imetoka wapi, imeanza wapi yani? Wakati yeye mwenyewe hajaniambia nisimfuatilie. Kivipi? Niwaambie ni kila mtu ana maisha yake. Kila mwanamke ana maisha yake. Kila mwanamke ana maisha yake. Sasa umo ndani. Nataka niingie niangalie kalala, yuko macho, hayupo, anaumwa. Nikimkosa humu ndani bado nitadili na nyinyi, mniambie yuko wapi, kwa sababu nyinyi ni ndugu zake. Na mara ya mwisho Gift katoka hapa na mara ya mwisho Gift karudi hapa. Kwa hiyo hakuna maelezo yote nitakayoyaelewa kama sitopata majibu ya kutosha kuhusu Gift. I say, yani kwa kweli tutalaumiana. Yani mpaka serikali ije ifike. Yaani mmezikwa, mimi naenda zangu jela. Waeleweni. Waeleweni.
Gift hatufahamu alikoenda na hapa hayupo. Mbona kitu simple tu, kipi usichokielewa?
Hapa mlangoni upite
Na ndani uingie.
na uondoke.
Nani mwenye uwezo wa kunizuia nisiingie humu ndani?
Mimi nakuzuia uingie ndani.
Mimi hapa.
Sasa ngoja tupimane ubavu tuone kama siingie.
Uingie.
Ah, ngoja tuone. Tunaandikia mate wino upo. Yaani tufanye kwako mrefu mfupi. Najaribu kuingia ndani. Haya ni mate. Wino upo. Wewe mfupi. Mimi naingia ndani kwa nguvu namtafuta Gift, na wewe mrefu. Ukinizuia nitakuumiza. Na atakijifanya yeye ni bounce au gangwe mobu, nitachomfanya nitampeleka Lunda. Nipeni sababu ya kunizuia na ugomvi. Tuligombana lini mimi na nyinyi?
Ndani uingie. Kwako hapa pana kuhusu hapa.
Cha kwanza nachotaka kujua. Hebu kwanza nilingane kwanza na nyinyi. Manake nikijibishana hivi hivi si sawa? Vipi hapo vipi? Nimelingana na nyinyi? Eh? Afu nalingana na wewe mrefu.
Labda wewe.
Nalingana na ngoja nilingane kwanza na wewe. Nataka mnijibu maswali yangu.
Hamna kuingia hapa.
Tuna ugomvi mimi na nyinyi. Tuna ugomvi mimi na nyinyi.
Hatuna ugomvi leo kukwambia ndani kwetu uingie.
Kwa nini?
Nenda kwako, una kwako.
Upiti hapa upiti.
Sawa, hatuna ugomvi. Nauliza kwama hatuna ugomvi, kwa nini haya? Kwa nini haya? Nyinyi ndio mnasababisha niwashakie. Oya, nataka nijue yupo wapi Jiji? Yuko wapi Jiji wangu? Yuko wapi Gift?
Hapa Gift hayupo na uondoke.
Ah, pisha njia nitazame mwenyewe.
Na uondoke.
Yaani mimi sasa nasema hivi, mtakwenda kwa mwenyekiti, nishawatoa damu na nimehakikisha kitu ninachotaka kukiona.
Hamna cha kupisha njia na nini? Mdogo wangu zuia hapa. Zuia hapa.
Anazuia na toka nipite.
Uingie.
Hamna kupita.
Wewe unazuia mimi nini?
Uingie. Haya, kuona umeshaona na Gift ndio huyo hapa amelala marehemu. Maisha ya familia yetu tuachie sisi. Ukiendelea kufuatilia kuhusu Gift, kitakukuta kama kilichomkuta Gift.
Mfupi. Unaongea sana kwa kujiamini, kwa kujikubali. Unajikuta we nani? We nani haswa? Yaani mpaka ujiachie kulopoka. Yaani kuona kama mimi ni mtu dhaifu, maneno yako yatanifanya mimi niogope, yani nimwache Gift huko aliko. Mimi najua sina uwezo wa kuona kitu kilichojificha. Lakini huyu hawezi kuwa Gift. Unajua kuna watu wa aina mbili. Kuna ambao hawaingiliki lakini hawawezi kuona, na kuna ambao hawaingiliki na wanaona. Mimi ni mmoja wa watu ambao hawaingiliki na siwezi kuona. Mrefu, huyu ni mchumba wangu mimi, mwanamke wa ndoto zangu mimi, mwanamke nilokaa naye kwenye uchumba muda mrefu. Sawa mfupi? Sawa shemeji mfupi? Najua huko alipo ananisikia, ananisikia Gift, kwamba sasa kidume kinaunguruma. Simba! Ulipo Gift huko utakaa sawa sawa. Wakikuacha huko uliko na wenyewe wanazikwa. Yaani nawazika. Yaani mimi mwenyewe nawazika kikatili. Yaani nazika mmoja mmoja. Tena nazika kuchimba. Yaani sikuui na kuzika ukiwa unakufa na kufikia. Unakufa kwa maumivu. Alafu kabla hujakata roho, yaani nikiwa nishakufikia kwenye ule udongo huwezi kutoka, nishakufunga kamba kila kitu. Nachukua mkuki na kuwa nachoma. Yaani unapata maumivu huwezi kupumua na unapata maumivu. Alafu ndio unakufa kifo hicho. Enyi waungwana, huyu Gift ni binadamu kama nyinyi anahitaji kuishi. Hata kama angekuwa na makosa kiasi gani, nyinyi hamstahili kumfanyia hivi mlivyomfanyia. Yaani kwa sababu mnajidhihirisha nyinyi ni watu wabaya, mawizard, wachawi. Yaani kwamba ndo nitakani waogope nyinyi. Nani kasema? Yaani ni kuogopeni kwa maneno yenu kwa sababu nyinyi wachawi, kwa sababu mmemweka Gift chini.
Oya, sijawahi na siwezi kuogopa. Kama mnaamini mko vizuri, na wapeni dakika 30 na kwenda nyumbani kwangu. Fanyeni mnachokiweza, kinikute kitu kibaya. Dakika 30 zikiisha hamjanifanya kama nilivyofanya Gift, mimi nikirudi naondoka na shingo zenu. Yaani uhai mtakuwa hamna. Nataka nikirudi kabla shingo zenu hazijaondoka, asimame. Sijali aibu mtakayoiona kwa sababu mmeitafuta na mmeshakuwa nayo tayari. Jamani, jamani, tusifikishane pabaya. Hebu siri bakia kwenye familia. Tujue watu watano, tujue mtu tano tu, afu maisha yaendelee. Naombeni mumuinue huyu, tuendeleze maisha yangu mimi na yeye. Kila mtu ana ndoto zake. Kama mlikuwa mnaona wivu wa maisha yake alivyopambana, na nyinyi mnaweza kufanya alivyofanya yeye mkafanikiwa. Natoa onyo, dakika 30. Dakika 30, dakika 30, nusu saa awe sawa sawa. Ole wenu, huu mkono utawafanya kitu kibaya.
Acha kututisha wewe.
Sasa mtajua kama nawatisha au namaanisha.
Vipi, umefanikiwa mdogo wangu?
Kiukweli sijafanikiwa dadangu. Yaani jambo kwa upande wangu nahisi limeshakuwa zito, ni jambo kubwa sana. Kwa sababu gani? Yaani nikimwangalia tu kwa macho ya kawaida, namuona ni mtu mwepesi sana ambaye unaweza ukafanya jambo lolote likaenda sawa sawa kama tulivyopanga. Lakini sasa kinachonichanganya na kuniumiza kichwa, kila nikimtafuta katika mitambo simuoni. Kila nikimwangalia, nikimzumu, yaani simuoni. Wakati ananiambia wewe kusema jambo limekushindwa, nikajua unanidanganya dadangu. Sasa mimi nakujua, saa nyingine unaweza ukaniambia kitu ambacho sio cha kweli na mimi nikakwamini. Ila kwa hili dadangu nakuhakikishia kabisa kweli mimi jambo mwenyewe limenishinda. Na ndio maana nakwambia kama vipi kinawezekana, tutoke naye hapa, tuondoke naye kijiji jirani, tukakae naye huko, tukajue tunafanya nini, kwa sababu ukimwangalia yule sio mtu wa kutushinda sisi. Ana kipi asitaweza kutushinda sisi? Na ndio maana nakwambia kabisa hapa tutoke, tuondoke naye, tuende naye kijiji huko, tutamfanya yote tutakayojisikia sisi kuliko kukaa naye hapa kijijini. Mambo yashazidi kuwa mengi, sio yashazidi kuwa so kubwa. Na yule mtu wake akija hapa, na yeye atazidi kutuchanganya ubongo. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa tuondoke. Tuondoke naye tuende naye kijiji jirani.
Vipi, tumwamshe?
Mwamshe tena?
Ndio. Sasa tunafanyaje?
Hivi dadangu una akili timamu wewe? Nimeshakwambia tuondoke naye, nataka wewe tumwamshe. Tumwamshe ili iweje? Hakuna swala la kumwamsha hapa. Mimi nataka dhamira yangu itimie. Sio kitendo cha kumwamsha yeye. Amke ili iweje? Yeye ameshajiona mtu wa maana sana hapa kijijini. Anawezaje kuamka? Mimi dhamira yangu bado haijatimia. Roho yangu haijafurahi. Kwa hiyo ninachotaka mimi hapa niondoke naye, nimchukue hapa, tuondoke kokote kule tukaendelee dhamira yetu katimie, kuliko kumwamsha. Hilo sahau. Hapa cha msingi nilichokuambia ni kimoja tu, kutoka naye hapa na kuondoka naye. Tusionekane hapa kijijini. Yeye pamoja na sisi. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo tukihama hapa mambo yote yatakuwa mazuri au?
Nisikilize mimi dada, kipi usichokielewa wewe? Tukishatoka hapa tukiondoka naye huko, kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu inawezekana mitambo ya hapa imegoma. Tukienda huko tukafanya ambacho tutakaa sawa. Kila kitu kitaenda katika mfumo wake tuliopanga, kuliko kukaa hapa kwanza kumwamsha, sijui ufanye nini. Hilo sahau, tunakoenda kila kitu kitakaa sawa. Niamini mimi, hakuna kitakachoharibika.
Sawa, ngoja tuondoke.
Na.
Vipi? Mwache mdogo wangu.
Vipi, inauma sana? Inauma sana.
Mshike taratibu. Simuumize.
Nisikilize kwa makini. Ukiona mpaka mtu amekuja hivi, sawa mfupi, we mrefu, unajua amekuja akiwa anajiamini, anajua anachokifanya. Yaani kikubwa yani usitafute matatizo yani na manunguniko kwenye hii dunia ya Mungu. Sitaki tujaze watu, sitaki matatizo. Mimi naondoka na wewe. Baada ya kuondoka na wewe sasa ndugu yako atajua cha kufanya. Namhitaji Gift akiwa mzima, salama salimini, na sio mniletee Gift nusu, Gift mwenyewe yule yule ninayemjua mimi, na kisije kumkuta chochote. Mimi nakutahadharisha, muda nilowapa umewashinda. Ikiwa Gift hatakuja, wewe hautakuwepo duniani na ndugu yako atafuata. Na ikiwa Gift atakuja na kuwa na matatizo, nitawafuata kokote mtakapokuwa. Na ikiwa mtaleta uzembe, atakuta nishakutia supu. Nishakupika, nimekupiga supu. Yaani kwa Gift na kwa pia Mungu nitakutia supu. Sijawahi kunywa supu ya mwanadamu, basi wewe utakuwa ni supu yangu ya kwanza kunywa. Na hapo hapo ndio ugaidi wangu utakapoanza. Nadhani nitakuwa mbaya kuliko nyinyi.
Sawa?
Hapana.
Ukiona mtu yoyote duniani ni katili, yoyote duniani ni katili, ana sababu za kuwa katili.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Nisikilize mbwa wewe, kaa kimya.
Usifanye hivyo.
Kaa kimya! Nakwambia hivi, ukiona duniani mtu yoyote bwana Fupi anakuwa katili, basi kuna sababu za kuwa katili. Sawa refu? Hakuna mtu aliyekuwa katili bila sababu. Basi mimi nitakuwa katili mbaya ni mpaka vikao vyenu vitaniogopa. Nachokihitaji yani kabla sijawa katili huyo.
Dada fanya haraka na kuomba. Dada mwamshe haraka. Usiruhusu nikaenda huko dada. Naumia dada, fanya haraka dada.
Basi nitamwamsha, nitamwamsha.
Kaa.
Subiri nikamfungulie.
Tulia basi, usiwe na haraka. Kwa nini uwe na haraka? Utamfungulia ukihitaji taratibu. Yaani mkitaka muamshe sasa hivi, mkitaka kesho, mkitaka wiki ijayo, lakini yakipita masaa mawili, yani mimi nitakuwa nimeshamua huyu. Sawa?
Dada fanya haraka.
Hapana.
Tuondoke.
Hapana, usifanye hivyo.
Mimi naondoka naye.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Twende. Watende!
Hapana, usifanye hivyo.
Alafu nisikilizeni, nimekuachia mkono. Nataka uende taratibu, amani ikiwepo. Amani kifeni, ukimbii kokote.
Namwamsha, namwamsha sasa hivi. Usiondoke naye mdogo wangu.
Mimi naondoka na mdogo wako, wewe muamshe, utamleta kule.
Naomba usiondoke naye.
Naondoka naye. Ukizingua njia na kuwa hapo hapo. Titi for tat. Titi for tat. Sawa? Twende taratibu.
Hapana.
Tangulia, tangulia. Mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Mdogo wangu.
Karibu tena.
Asante sana kwa kuyapambania maisha yangu.
Huo ni wajibu wa mwanaume anayejitambua.
Asante, maana bila ya wewe sijui ningekuwa wapi muda huu.
Sasa hapo umekosea. Duniani hakuna kitu bila Mungu. Bila ya Mungu muumba mbingu na nchi, sijui ungekuwa wapi muda huu. Ungekuwepo katika ulimwengu wa giza tu, hakuna kingine. Mimi nachokuomba, mshukuru Mungu ndo amenipa nguvu kuyafanya haya, na hata hivyo hajapenda wewe uwe huko. Mungu ana makusudi na wewe.
Sawa mdogo wangu kipenzi, kwa nini mliamua kunifanyia haya?
Ni wivu tu wa kijinga dada yangu. Na hii kwa sababu wewe ni mtu mwenye maendeleo kuliko sisi hapa kijijini, na ukizingatia sisi ndio wazawa. Na ndio maana ikapelekea haya yote sisi kufanya hicho. Naomba unisamehe sana dada yangu.
Mimi nikushauri shemeji yangu Fupi. Samahani, sikujoki wala sikudhihaki, lakini tulizoeshana hivyo toka zamani. Unajua nini? Mungu ni fundi. Mungu ndo kila kitu kwenye haya maisha yetu. Hakuna binadamu ambao anafanya chochote akiwa hahesabiwi. Kila kitu kipo kwenye hesabu. Najua tunafanya makosa, lakini tunajua Mungu anatuhesabu. Kwanza nikupe pole na hongera. Pole kwa sababu gani? Haujafanikiwa jambo lako ambalo ulikusudia kulitimiza. Na hongera kwa sababu gani? Umekubaliana na matokeo haya yaliyotokea. Najua inauma, lakini nikusihi, ubaya hauna faida yoyote. Uchawi unakusaidia nini? Eh? Kazi yenu kurudisha nyuma tu watu ambao wanapambana wao kwa wao, kuwaloga, kuwaumiza, kuwafifiza nyota zao, kuwauguza, kuoa familia zao, kwa sababu nyinyi mmefeli. Mmeshachagua njia mabano, unachagua njia ya jela. Yaani jela, uchawi ni jela. Huwezi kujenga gorofa, huwezi kuja kununua ndege, utakuwa na ndege yako ya usiku tu, ushamba. Kwa nini mnatuumiza? Kwa nini mnaumiza watu? Kwa nini mnawatesa watu? Sasa faida iko wapi? Mtu umekuwa naye, anakusaidia, kaja, anataka kukusaidia, kafanya mambo makubwa. Mmekuwa naye nyumbani mkishirikiana. Na nakumbuka katika historia ya maisha yenu kuna siku huyu Aisha kutolea damu wewe. Ulikosa kutolea damu. Uliumwa wewe. Huoni hata aibu, ujisikie uchungu. Mtu mwenye mapenzi ya dhati na wewe unataka kumtoa kwa sababu anataka kubadilisha nyumba, tena nyumba unaokaa wewe. Ama kweli uchawi ni kitu cha kipumbavu sana. Sasa fanya yote. Kama hautaamua kubadilika wewe na mwenzako mkachoma vile vitu mkamrudia Mungu, kama mimi ambavyo nataka kufanya mpango mimi na huyu kumrudia Mungu. Mnatakiwa mjue kuna kiama, yani kisimamo, afu Mungu yupo. Aliumba mbingu na nchi, yani mfalme mwenye mamlaka. Fanyeni yote mnayojua nyinyi, lakini siku zenu zinahesabika kwenye mkono wake. Hapa duniani ni sehemu ambayo tunapita na tutasimama kwenye mahakama ya Mungu na kila mtu atapata haki yake.
Na kuahidi shemeji yangu, nikitoka hapa naenda kuchoma kila kitu. Sitarudia tena kuendeleza huu mchezo. Naomba unielewe na nakuthibitishia hilo shemeji yangu.
Ukifanya hivyo utakuwa rafiki wa Mungu. Unaweza ukaondoka kafanya mambo yako.
Usitegemee kwamba ubaya utakaofanya utakao unakuja unakaa. Huyu ikawa salama. Mkipiga mnajipiga wenyewe, mtakufa.
Sawa.
Karibu.
Asante.